Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu bado yamezidi kuwa mengi hapa kwa Mange. Baada ya Mange bwana kuwa ameposti ENTERVIEW kwamba bwana tayari wamemfanyia Shakibu kutokea huko Kampala Uganda. Tayari bwana wamefanya ENTERVIEW na Shakibu kutokea huko Kampala Uganda. Na hapa kuna hii video ambayo kaweza kuiposti Shakibu tayari akiwa ameshafikiwa na Raytox mtangazaji wa Mange Kimambi, na hapa Shakibu bwana anajitambulisha kwa jina lake na vitu kama hivyo. Huyu hapa.
Hi everyone, my name is Shakib Cham, aka King Cham, and you're watching Mange Kimambi Up.
Naona bwana. So yes, kama ambavyo umemsikia huyo ni Shakibu na ndo hivyo yuko kwa Mange. Na hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Huyo akaja akasema kwamba aspendi mtu mnaachana au mnagombana then anageuka kuwa adui. Huyo akaja akasema pia kwamba mbona Shakibu kama kavaa viatu vya Nilani alivyoondoka walikumbuka kwali kumsachi. Anasema kwamba ukute kaiba vitu vyetu jamani. Yakaja akasema kwamba nilitaka nilale ila basi silali. Yakaja akasema imenibidi nikaangalie tena kwenye comment. Yakaja akasema kwamba shemeji kaona apige zake millions za Mange Kimambi, na of course atakuwa amepewa dau kubwa sana la pesa. Yakaja akasema kaona cha kufia nini, kwa sababu kwamba hasira tu hizo za kuachwa, maana mbona hizo pesa atalipwa huko, anazitengeneza zaidi ya hizo. Yakaja akasema kwamba ukute Diamond Platnumz na Zari wamedinyana ujue, ndio maana mwamba kachukia, kwa sababu kwamba maisha yenyewe mafupi haya. Akaja akasema kwamba ndio hilo hilo, mna kibibi kile bado mnakitaka. Jamani sijui amna gani huyo. Yakaja akasema pia kwamba huyu kaka ana muonekano wa kijambazi sana. Huyu akaja akasema mnawaza nini kwani jamani nyie? Kwa sababu kwamba kila siku zinavyozidi kwenda anazidi kuyaogopa mahusiano nyie. I feel sorry for Zari's boss lady. Yakaja akasema njoo nipe umbea dia, kwa sababu kwamba usijali baby kabisa, hawa mama Rio ni shida, mtu mwenye pesa zake hawezi kukubali. Yakaja akasema hakika inasikitisha sana yani. Anasema kwamba na yani sielewi baadhi ya wanaume wa sasa mabinti zao mnayo kwamba yani sielewi baadhi ya wanaume wa sasa mabinti kazi mnayo aisee. Anasema kwamba maskini tatizo maisha hapo, atatoa siri zote, atapata pesa yake basi wewe utabaki na aibu na kuumbua walai. Ogopa hivyo. Anasema kwamba ogopa hivyo ndugu yangu yasikukute. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba ni vitu vinavyouma hatari aisee, kudhalilishana mitandaoni mpaka sio poa. Akaja akasema kwamba Zari alikuwa analala na nyoka. Anasema kwamba oh, yakaja akasema pia kwamba si kikweli mimi sitaki kabisa kuwa na hawa vijana wadogo. I repeat, siwezi tena kudate na hawa vijana wadogo. Yakaja akasema pia kwamba huyu jamaa alinunuliwa, kwamba huyu jamaa alinunuliwa. Anasema kwamba hakuwa katika maisha ya Zari Boss Lady kwa mapenzi bali alitafuta kitu na tayari kashakipata kaondoka. Huyu akaja akasema pia kwamba ndio atafute eji yake sasa, tulie, eji go anataka vibenteni vya nini? Akaja akasema vijana wengi wanatafuta umaarufu sio mapenzi. Anasema kwamba wanaenda kudate na watu wazima, wakishapata umaarufu anasepa. Hii iwe fundisho hata hapa kwa wabongo pia. Anasema Wema Sepetu ipo siku atalia sana na Whozu atarudi kwa Tunda. Anasema kwamba kutafuta mtoto wa pili. Unaona bwana. Kwa hiyo maana yake watu wanampa pia angalizo hata Wema Sepetu. Huyu akaja akasema kabisa na hivi anazaa pisikali. He. Akaja akasema endelea kuota ndoto za gizani. Sasa Tunda na wewe dada, sema unaenda kwingine kwa Tunda kwamba wewe endelea kuota ndoto za gizani. Sasa Tunda na wewe dada, anasema sema ataenda kwingine lakini sio kwa Tunda. Okay. Huyu akaja akasema ambao hatujui huyu Shakib Cham ni mtu wa mkoa gani au ni mnyama gani, gongeni like hapa. Huyu akaja akasema kwamba mume wa Zari huyo, kwa sababu kwamba kumbe wengine tulikuwa hata hatumjui jamani.
Yakaja akasema kwamba unalalaje kwa mfano, naombeni jamani muje kwenye app. Yakaja akasema kwamba huyu jamani mjinga kweli kweli. Anasema kwamba na kwa hiki ambacho amekizungumza basi hawawezi tena kurudi pamoja, kwa sababu kwamba asije tu akawa akaongea Kiganda atarudisha buku mbili zetu huyo. Yakaja akasema kwamba unless kukuwe na tafasiri ya Kiswahili. Maana jamaa hajui Kiingereza wala hajui Kiswahili. Kwa sababu kwamba kumbe Kiingereza hajui vizuri. Kwa sababu kwamba wewe unajua kwamba wewe unajua kakulia South Africa, kasomea South Africa na wala familia yake sio maskini. Okay. So hapa anasema kwamba wewe unajua kakulia South Africa, kasomea South Africa, wala familia yake sio maskini. Yakaja akasema sasa mbona ENTERVIEW yake ameongea Kiingereza cha hovyo. Yakaja akasema pia kwamba anasema Yuda Iskarioti ele ya pesa. Yakaja akasema Zari ni mzuri sana ise, sana tu, na anaweza kuwa au kupata mwanaume wa dream yake. Ana nafasi ya kupata billion, ana nafasi ya kupata bilionea, ila matendo yake ya mitandaoni yanamvunjia sana heshima. Hata hao wanaume wa maana hawawezi kumfuata kwa kuogopa skendo za kujishushia heshima. Wanaume wa kweli hawezi kupata, hawezi kwamba wanaume wa kweli hawezi wapata kwa tabia zake za kulala na young boys. Alafu akifanya hayo mapenzi anataka dunia yote ijue kama vile yeye ndo wa kwanza. Zari wa Tanzania alikuwa anajiheshimu sana, ila kwa sasa hivi ni wame kudharau, hata hawakuheshimu tena, hata uwatishi tena. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba ukweli mtupu. Huyu akaja akasema point to note. Naona bwana.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.